Wa pili 2:22 akwambia, lakini zikimbieni tamaa za ujanani, lakini zikimbieni tamaa za ujanani. Hapa anazungumza na kijana ambaye kila siku unaishi maisha yako ya kila siku, unakula bata, unafanya kila kitu ambacho unajaribu kukifanya, lakini kitu kimoja ambacho anakuambia kwamba thamani yako wewe kijana ni huo ujana wako, lakini pia zikimbie tamaa za ujanani. Mimi naweza nikazungumza hapo kwa sababu hii ni blessing upon blessing, lakini hapa tunaye pastor kijana ambaye atakuja kukwambia hasa kijana ni nani na inabidi ufanye nini, Mungu ameweka kusudi gani kwa wewe kijana ambaye upo sasa hivi hapo nyumbani, ulikuwa unapenda kuangalia miziki ya aina nyingine, lakini tayari hapa neno la Mungu linakwambia fahari za vijana ni nguvu zao. Kwa hiyo wewe kama ni kijana hapo nyumbani, fahari yako wewe ni nguvu zako, lakini pia anakwambia zikimbieni tamaa za ujanani. Unajua ujanani kuna vitu vingi sana, watu wanakula bata na kila kitu, wanajisahau kabisa kwamba hapo ulipo na hapa nilipo ni kwa neema tu. Kwa hiyo Mungu kama akiamua kusema wewe leo hautakuendelea kuwepo, basi hautaendelea kuwepo. Hebu kwanza twende tukamsikilize